Vipi?
Mimi nashukuru Mwenyezi God kama unavyoniona ndugu yangu.
Nakuona mambo mazuri siku hizi.
Vipi wewe?
Bwana na kusema ndugu yangu. Ovyo tu. I say. Yaani mimi bwana ndugu yangu kila kukicha fadhali ya jana. Yaani maisha yangu yanakuwa magumu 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 kweli kweli.
Kwa nini? Yaani unajua nini ndugu yangu? Lazima wewe iwe afadhali ya jana kila kukicha. Kwa sababu maisha sasa hivi usipojiongeza basi hakuna mtu wa kukuongeza.
Mbonde, mimi kujiongeza najiongeza. Naona bwana, mimi nalima sana kibarua. Mashamba ya watu haya, mkaa mimi nachoma sana. Mbonde mimi mpaka visungula sungula kanga, sijui sina tega tega sana mitego yangu sio sinajua kule polini. Natega sana. Sasa nijiongezeje? Maisha magumu kila siku, maisha yako vile vile.
Ndugu yangu, ninaposema kuwa maisha hakuna mtu wa kukuongeza usipojiongeza wewe mwenyewe, simaanishi kujiongeza katika kilimo au katika biashara. Si una vizuri? Kujiongeza ni kuingia upande wa pili, yani nikimaanisha kwenye nguvu za kishirikina.
Mbonde. Mbonde, ina maana unataka kuniambia kwamba nijihusishe katika masuala ya kujipatia mali kwa njia za kishirikina.
Ndio. Watu wanafanikiwa. Na utajiri upo.
Ya kujipatia mali kwa njia za ushirikina ndio hayo nakusema wewe.
Hivyo hivyo tawili. Yaani kabla tujafika kwa huyo mtaalamu nakwambia tawile kwa sababu ndio desturi yake, ukifika kwake lazima useme tawile. Labda mimi nikwambie kitu kimoja tu. Sawa? Yaani umeona mimi biashara ninayoifanya, sina vizuri, mali ninazomiliki hapa, zile zote zinasababishwa na Bibi Cheketu.
Ndio. Ndio. Bibi Cheketu namjua, hilo jina lake sio geni. Bibi Cheketu. Namjua.
Sasa huyo ndugu yangu, huyo yuko vizuri.
Hapo nimekuelewa. Mbonde nimekuelewa. Kwa kumbe Bibi Cheketu bwana. Sasa Mbonde mimi nakulaumu kitu kimoja. Wewe ulikuwa unajua mambo yote unajua. Kwa nini ndugu yako uniambii nateseka teseka namna hii? Ndugu yako uniambii Mbonde.
Ndugu yangu, mimi sio jini wa njozi. Kusema tu nikikaa nitajua kitu unachokiwaza katika moyo wako. Sina vizuri. Kwani wewe siku zote ushawahi kunifuata mimi kunilalamikia shida zako?
Hapana, hapana.
Leo si ndio umenifuata?
Ndio.
Na mimi leo nimekuambia. Ngoma draw.
I see.
Kolabo.
Sasa Mbonde, unajua wewe uko busy sana na mambo mengi wewe.
Ndio.
Naweza nikaja ofisini kwako pale nikakukosa. Mimi kwa Bibi Cheketu napajua, mimi nitaenda mwenyewe. Nikikukosa pale, naenda mwenyewe kwa Bibi Cheketu. Sinapajua.
Sawa, sawa, unawezekana ukaenda wewe mwenyewe, lakini unajua la kitu uende na mwenyeji wako. Lakini kama wewe mwenyewe utaona ukienda inawezekana akakufanyia vizuri, basi yuko vizuri. Yuko vizuri. Ila mimi nitampigia simu nitazungumza naye. Nitazungumza naye.
Ah, basi fanya hivyo.
Ila jitahidi ndugu yangu, usipojiongeza hakuna wa kukuongeza.
Kweli. Bwana Mbonde una michongo wewe.
Mimi nina michongo ndugu yangu, mpaka mengine inaitwa michongoma. Mimi sijawahi kuaga na dili likawa dirisha. Mimi dili na kuaga dili. Mimi sinaga mbambamba. Wengi washafanikiwa kupitia mimi. Mimi nakwambia. Na wallahi wewe usipofanikiwa sijui. Basi hamna shida ndugu yangu.
Bwana Mbonde bwana.
Bana.
Bwana Mbonde anatoboa mwaka huu.
Shukrani. Toboa zaidi.
Kwa mchango huo? Mbonde ana balaa huyo. Ende zangu hivi.
Alafu na jambo nimekumbuka. Hivi watoto wazee pale kati vipi?
Wapi tena shoga yangu?
Huyu mama fulani hivi, si mama Mashaka anaitwa na mama Tano kumtaa kati.
Wamefanyaje shoga yangu?
Mimi siwaelewi. Unajua nini? Yaani kila siku wao kugombana tunasikia wapatana hata kidogo hapo mtaani. Kwa shida gani wale? Alafu ni watu wazima. Yaani mbona wafanya waendana nao kabisa na wafanana hata kidogo sababu ni watu wazima wale. Kama ule mwingine mtu mzima uso wa mkomaa shoga yangu, mtu mzima kileja. Sasa sijui shida gani?
Mimi hata sijui, ila hilo jambo nishawahi kulisikia shoga yangu.
Kwamba hata ulipata uombea shoga yangu.
Ndiyo.
Sio utakuwa na shida bwana.
Hayo mengine shoga yangu hayatuhusu. Hebu tule.
Lakini unajua ni watu wazima. Yaani watu wazima ambao hata hawaendani mambo wanayoyafanya. Hawaendani kabisa.
Shoga yangu tuyaache.
Bwana vipi wewe? Vipi ndugu yangu?
Fresh vipi ndugu yangu?
Upo?
Nipo mjumbe.
Bwana wewe unaadimika kweli rafiki yangu.
Mwanangu mishemishe na uko papa mjumbe lenda hivi. Hii mishemishe tu mwanangu. Vipi lakini?
Au sio eh? Bwana njaa, ndugu yangu njaa.
Sasa ukishaona mimi kuna njaa gani tena?
Sio maana mimi nafurahi nikikuona kwa sababu yani naamini nikikuona wewe kila kitu safi.
Yaani nimekuona hivi. Najua mambo yote yatakuwa mazuri.
Nakwambia mimi mjumbe utapona mimi kama utana fuko la hela. Nakupanga mapema kabisa. Kesho na jambo langu.
Bwana.
Mapema kama ule msuli wako mjumbe, vaa mapema, kashanaanza tayari.
Kwa hiyo mimi naenda miuli pale nini kila kitu.
Nakwambia ndani uli mambo yako ndani mi saa 2 kasoro nipo nyumbani kwako pale.
Bwana, sasa saa 2 kasoro.
2 kasoro mjumbe.
Bwana, fanya hivyo. Ndugu yangu nina shida. Nina shida. Yaani ninanuka shida mwili mzima. Usinione hivi.
Afu hiyo rahisi sio kama ile, yani hiyo rahisi kabisa. Yaani kazi kwako sio kama kunywa nani ile ya kung'oa mashada, ile rahisi kabisa.
Sasa fanya hivyo ndugu yangu.
Hapo mjumbe.
Bwana nimefurahi sana ndugu yangu.
Vipi lakini?
Mambo magumu, njaa, njaa ndugu yangu.
Njoo unataka hata mjumbe, njaa nini tena?
Wewe acha, yaani mimi kama hivi ninavyokuona hivi, nafurahi kweli, najua kila kitu safi. Kwa hiyo ndugu yangu, hebu fanya hivyo bwana, usiawe bwana kesho.
Usijali mjumbe.
Ah bwana. Fanya hivyo ndugu yangu. Haya bwana.
Poa bwana. Msalimie mama yetu nyumbani.
Haya bwana. Shida.
Fresh bwana.
Ah, si. Asalamu alaykum. Alaykum salaam.
Ndugu yangu. Mtaa mzima, kijiji kizima, mpaka kule kwa mzee Abdul Njechelo na kuzungumza wewe she wangu.
Tatizo nini kwani? Tatizo nini ndugu yangu?
Wewe umebadilika, sio wewe yule tena.
Sasa ndugu yangu, hebu acha kuzunguka zunguka. Wewe unachomaanisha hasa unamaanisha nini?
Pesa ina siri na mimi nielekeze, mimi sweba wako. Njaa impendezi mtu.
Mazengo, siri ya mafanikio yangu mimi ni kujituma.
Nani asiyojituma sasa mtaani? Sasa kwa sisi wajinga, nani asiyojituma tena?
Nakwambia Mazengo, jitume.
Tulikuwa wote riziki mguuni.
Mazengo, jitume. Siri ni kujituma. Kuna nini tena kingine?
Baba Ngaliba, mama Nyakunga. Hapana, mjomba Dobi.
Acha mambo yako bwana Mazengo bwana. Usisikie sikiza maneno ya watu bwana.
Una simu ya milioni 8.
Hizi biashara. Hizi biashara. Mazengo bwana. Usisikie sikiza maneno ya watu bwana. Usisikie maneno ya watu bwana.
Mimi naenda bwana.
Bwana wewe nenda. Lakini jitume Mazengo bwana.
Naenda.
Mimi nakuficha nini bwana ndugu yangu wewe?
Sawa. Pesa ina siri.
Mazengo bwana. Haya bwana. Nenda bwana, siri gani bwana? Mimi nakwambia siri kujituma.
Njaa impendezi mtu shehe, nipe siri bwana.
Mazengo, acha maneno yako bwana wewe bwana.
Haki ya Mungu.
Vipi hali ya mtoto? Mtoto anaendeleaje?
Mbona mwana mtoto leo alivyonyongea huyu? Mtoto toka asubuhi hajacheza, toka asubuhi tukafika za kumkumbatia hali inazidi kuwa mbaya kila siku.
Dawa unamnywesha? Ile mizizi inoleta unamnywesha?
Toka alianza kuleta mzizi humu ndani ina faida gani kwa huyu mtoto? Siona hali kila siku inazidi kuwa mbaya. Wewe mwenyewe hata uwazi ukiambiwa kesho kesho kutokiambiwa na mganga wangu na mganga wako mwenyewe mbona mtibi mtoto akapona?
Sikiliza mke wangu. Tatizo lako wewe, imani yako ipo katika dawa za hospitali. Mimi nilishakwambia yale makemikali achana nayo. Ha? Tiba za asili ndio kila kitu. Nakuletea mizizi hapa. Chemsha, mpe mtoto anywe, humpi. Alafu unalalamika mtoto haponi, mtoto anaumwa, mtoto sijui nini. Sasa mimi nifanyeje mke wangu? Nifanyeje sasa mimi?
Mimi naona mme wangu mtoto anachoumwa unakijua.
Ndio shakuwa hayo tena.
Kwa sababu ukiamua tu watu hospitali unanuna umndana chakula uli, unaondoka.
Ah.
Ukiamua tu hospitali tu kidogo.
Wewe umeshaanza bwana. Mimi ngoja niende zangu. Maana nikikaa hapa ili zogo hili. Ah, ngoja niende kwa mzee Kidevu bwana.
Nenda kanywa kahawa ndo.
Ah, kaika wewe uelewi.
Hayo ndo yaacha mtoto wako anaumwa hata uwazi.
Odi. Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Ya, Fatuma nimemkuta.
Fatuma katoka. Kaenda wapi tena sasa hivi? Kaenda kwa mashoga zenu wengine huko.
Ah, basi akija mwambie nilikuja hapa.
Haya, karibu mwanangu.
Haya.
Shoga yangu, nimetoka kwa mamako sasa hivi kukuulizia. Ulikuwa wapi?
Shoga yangu kwa huko nimeenda zangu kuzurura kama kawaida yangu. Si unajua? Unajua kukaa nyumbani sana ukijibweteka na hapo unaubweka. Nimerudi kutoka zangu huko kuzurura. Niambie mama.
Yaani wewe wa kuzurura haupoi.
Shoga yangu kwanza afadhali nilipokuona. Maana nasikia umerudi ila sijakuona. Shoga, huyu mjomba wako hizo mali zake vipi?
Alafu swala kwanza kuniambia hivyo nakwambia watu kibao niambia mimi hata sijui.
Hatumii ndumba.
Mimi sijui mwenzangu ya mambo. Mimi mwenyewe namuuliza niambia tu wewe.
Maana hizo mali zilivyo.
Yaani
Basi haya mama, lakini mwambiege mjomba wako basi, mwambiege hata sisi tunataka kazi, atutafutie hata vijikazi, yani tufanye hata kazi, maanake huku kudanga wengine tushachoka. Kwa tutafute hata vijikazi tufanye, maanake sasa hivi mjomba wako kaa hapoi.
ah, nimekusikia shoga yangu. Hey.
Haya mama.
Haya, nitakuja baadaye basi.
Haya mama, kwa heri.
Haya, poa.
Siku zote mimi nakwambia kitu kimoja tu, kuwa mimi nakupenda. Eh? Unajua ni msichana mmoja mzuri sana.
Sasa unanipenda mimi afu mamangu akijua?
Mamako atajuaje siri yetu sisi mimi na wewe au watu wawili tu Mariamu?
Ah. Mama lazima atajua kwa sababu wako tunakujaga, unalala, unakula, unashinda, unakaa pale kwa mama yangu. Alafu mama yangu mimi akijua.
Mama, sasa sikiza nikwambie kwanza. Atajuaje siri mimi na wewe? Na kama ukinikubalia, mimi nitakununulia simu. Simu nzuri kabisa. Hivi na hapa, simu nzuri na kununulia. Mtu kama wewe utakiwa na simu nzuri, unajipiga piga picha, eh?
Naogopa mama.
Mama yako hawezi kujua. Hawezi kujua mama yako. Cha kwanza nataka nikufanyie vitu vingi sana Mariamu. Eh, nikubalie basi Mariamu.
Pesa.
Nitakununulia simu, nitakununulia nguo na nataka nikupangishie nyumba pale kwenu mtoto.
Ndugu wangu.
Niambie mama.
Na jambo nimekumbuka shoga yangu. Yule mdada pale kati nikija sana dunia.
We. Kisa?
Eti anasema tembea na bwana wake.
Ai, kwa bwana gani mama?
Sasa ilivyokuwa, unajua ilikuwaje? Bwana wake kweli siku nilikutana naye, akaniomba namba, nilimpa, akanipigia, akaniambia, "Je, dada, mimi nimekuelewa."
Ndio.
Nikamwambia, "Kwani suna lako?" Oh, mie sasa mwanamke hapa kijijini nakutaka wewe, mambo kibao, sijui ni kwa. Nikamwambia, "Eh, umuoe nani? Mimi na shida na mume umeambiwa." Basi sasa kumbe siku hiyo demu wake kaenda kukuta namba zangu kwenye simu ya bwana wake. Sasa kutana naye hapo rodi, kasimamisha. Madada vipi? Kaambia safi. Hebu kasimama hapo. Mimi nikasimama. Mimi sasa simjui. Na mtoto tu namsikia. Nikamwambia niambie. Ehe, wewe ndio mtoto fulani? Nikamwambia eh. Haya, habari zako ninazo. Habari gani? Oh, unatembea na bwanangu. Kwa hiyo nakupa onyo. Naomba fanye mwanzo na mwisho. Mikono unajua mkubwa wangu. Nikamwangalia, nikamwambia umemaliza? Oh, kwani nilivyoanza nilikwambia? Nikamwambia dada, sitaki shari. Mfuate nani?
Kama nakuona udugu.
Yaani akamwambia acha kama unavyojua.
Ha!
Unaomba fuate bwana wako. Ongea kwanza na bwana wako, sema naye bwana wako. Utakapomaliza ndio fanye nini? Unifuate mimi. Ila kwa taarifa bwana wako simtaki, simuhitaji. Yaani yeye hata kunivutia. Hata kumpenda sijawahi. Ila akinifuata shoga yangu naruka naye.
Simuachi.
Yaani naruka naye kwa kidogo.
Ha! Ha!
Shoga yangu wacha kwenda kwa Bakari.
Ehe, shoga yangu hapo hapo. Ulivyoongea hivyo sasa ndo mama kama unanikurupua, yani nimekumbuka. Hayo mambo yanayotokea hapa kijijini. Yaani hivyo unavyoongea kama unanifungua masikio mwenzako nilikuwa hata siamini hayo mambo yanayotokea, mara sijui kiumbe cha ajabu, mara sijui kiumbe kisichoonekana. Yaani mimi hapa hata sielewi shoga yangu sasa hivi mapema nyumbani.
Hapo utakuwa ufanya vizuri shoga yangu.
Yaani sasa hivi mama saa 9 mimi niko nyumbani. Kwa Bakari ikifika saa 10 mie nipo nyumbani. Sasa hivi kufika usiku kwa Bakari mimi labda sio mimi, labda nitoe kule nyumbani nisindikize hata yeye mwenyewe na wewe kiumbe cha ajabu, hata yeye binadamu na kiumbe cha ajabu. Ah, sasa hivi shoga yangu nyumbani mapema. Sitaki hayo mambo mimi. Nyumbani sasa hivi mapema shoga yangu. Yaani hapo ulivyoongea hivyo ndo ulinikumbusha. Yaani hapa kijijini sasa hivi pamechafuka, pamechafuka. Yaani hakuna hapa hata pa, yaani hata pa kuangalia hakuna. Usipokufa basi wewe unaumwa.
Usiende shoga yangu, usiende kabisa, naomba usiende. Kijiji kinatisha hatari shoga yangu.
Shida gani? Eti kisa Bakari?
Mimi nimekuja Bicheketu. Kile kiumbe kile kimerudi, kipo hapa kijijini. Kimerudi Bicheketu. Mimi ndo nakwambia Bicheketu kimerudi. Maana Bicheketu uliniambiaje? Kile kiumbe utakipeleka kijiji cha 4 kule. Lakini sasa mbona kimerudi hapa kijijini? Na kimeshaanza kuua watu. Wewe taarifa hujazipata Bicheketu, hujapata taarifa?
Sijapata.
Bicheketu kile kiumbe kimerudi.
Lakini hilo swala mimi nalishughulikia.
Ndio.
Wala hata usiwe na wasiwasi. Nalishughulikia kabisa hilo swala. Usiwe na wasiwasi kabisa. Kwa sasa ulivyoniambia, mimi mwenyewe pia moli umenipa, yani umenipa wazo moja, umenifungua sana.
Ndio.
Kile swala mimi nalishughulikia kabisa kabisa.
Basi Bicheketu fanya hivyo.
Usiwe na wasiwasi, mimi kile nashughulikia.
Maana mimi nimestuka maana tulikubaliana kijiji cha 4 ndio ulienda kukitupia kule kikue kule, si ndio? Sasa kimerudi tena. Kimerudi kile kiumbe hapa kijijini, kiumbe kile kimerudi na kinaua watu.
Nasemaje? Usiwe na wasiwasi. Mimi kile kiumbe ndakimaliza.
Ase.
Usiwe na wasiwasi. Mimi ile swala ndalishughulikia kabisa.
Ndio.
Tena kabisa. Mimi ndo Bicheketu, ashindikane kitu.
Basi sawa Bicheketu, iwe hivyo, iwe hivyo. Maana sina amani.
Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi kabisa.
Sina amani kabisa, yani sina amani. Kwa hiyo nashughulikia swala.
Nalishughulikia tena, usiwe na wasiwasi.
Basi sawa Bicheketu, mimi nashukuru, ngoja niondoke.
Haya.
Haya.
Ndo Bicheketu bwana. Akishindikane kitu. Ukisikia Bicheketu ndo mimi. Hapa akishindikani. Ataondoka. Atarudi kule kule. Hapa ndo kwa Bicheketu.
Taarifa za nani za vifo kila siku kukicha. Sijui kiumbe sijui kiumbe gani mwanangu kinazidi kutusumbua kijijini hapa. Watu kibao wanakufa mwanangu. Unampata yule demu anaitwa Zai. Juzi nimemkuta juzi bondeni kule juzi kule. Kaniambia aje mwanangu. Kule kuna habari za vifo afu juzi juzi tu katoka kufukuzwa na kiumbe cha ajabu kishenzi. Jana mwanangu namkuta bondeni kafa.
Kafa?
Mwanangu kafa. Yaani hapa kijijini hali imezidi kuwa mbaya kishenzi, yani mpaka nachanganyikiwa.
Hizi taarifa nilizosikia sikia juzi, nimepita hapa kwa mama nani? Yule mama nani kule, yule aliyemcheza mwanae juzi juzi hapa.
Ah, mtoto wa Dienga, yule si pili, huyu mtoto wake wa pili.
Ehe, ndio huyo huyo. Akanisimamisha pale. Akaniambia kwamba sijui kuna janga hapa kijijini limeingia. Kwa hivyo tuhamasishane wana kijiji, unaona bwana, tujaribu kuangalia tatizo ni nini, tulitatue. Inasemekana sijui kuna mnyama, sijui mdudu anauaua watu, watu wanakufa sijui nini, unaona?
Shehe wangu. Hizo habari wewe ni mtu kama wa 20. Shida yako shehe unapuuza.
Unapuuza. Vitu hivyo vipo kijijini kwetu. Kuna jini, vitu hivyo vipo vya ajabu. Kila sehemu wanalalamika. Mimi juzi nilikopo sipo nyumbani, nenda kwenye ngoma kama kaida yangu. Lakini shemeji yako kaniambia kuna mtoto sio pale chini mwenye miaka kama 18 19 kafa kisimani kiajabu.
Mazengo, sikiliza nikwambie ndugu yangu. Hizo imani za kishirikina, imani za kishirikina hizo, achana nazo. Na wewe unaamini mambo hayo? Hizo imani za kishirikina Mazengo nakwambia.
Wewe uamini uchawi umlioshe wangu?
Ah, uchai vipi bwana?
Uamini uchawi umliuo?
Mazengo, mimi na masuala ya kishirikina tofauti kabisa kabisa kabisa.
Kwa shemeji yako muamini sasa hivi.
Sasa shemeji, jamani, hebu wale watoto wa kike wanawake umbea umbea tu ule.
Nimepita chini pale kilabuni kwa huyu nani huyu mlevi huyu la Makazembe pale chini nimekuta.
Ndio namjua.
Kakimbizo na kitu cha ajabu. Pombe zimemwisha, nguo zote msuli, shehe msuli umemvuka msuli.
Sasa wewe sikiliza. Sasa yule si mlevi. Wewe walevi nao unawaamini?
Mlevi yule.
Si mlevi yule.
Na wale nani wa visimani walokufa.
Wewe uliona hiyo maiti ya mtu alikufa kisimani, wewe uliona?
Kwa shemeji yako ananidanganya mimi tena.
Si wanawake maneno maneno tu umbea umbea, achana naye bwana, hizo imani za kishirikina hebu achana nazo bwana.
Jamani ni nini shehe?
Ah, hebu achana na imani za kishirikina bwana. Mara sijui jini, mara sijui nani, mara sijui mdudu, sijui nini. Wewe ushaona hiyo maiti ya mtu alikufa huko kisimani, wewe uliona? Unaona? Hapa kijijini watu hawaishi maneno. Achana nazo taarifa za kijinga jinga bwana. Ah.
Mume wangu.
Ndio mke wangu.
Hivi swala la mtoto unalichukuliaje?
Swala mtoto sana anaumwa.
Anaumwa ndio mtoto kucheza achezi, yaani kila siku nazidi kuwa mbaya, mtoto mpaka anarudishwa hapa na majirani. Shule asomi mtoto, alafu mwenzangu hata ujali.
Sasa mke wangu, swala la mtoto kuumwa, mbona ni kitu cha kawaida tu? Si ugonjwa tu kama ugonjwa wa kawaida. Mbona watu wengi tu wanaumwa?
Mtoto anasumbuka kitu cha kawaida mume wangu kweli.
Mke wangu, hebu nisikilize. Wewe unavyodhani wewe, mimi hali naifurahia unavyodhani wewe. Ile hali mimi napendezewa nayo.
Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu mtoto?
Swala la mtoto ndio maana nakwambiaje, wewe tulia, mimi nalishughulikia. Na atapona. Wasiwasi wako nini mke wangu? Wewe wasiwasi wako nini?
Wewe nakusemesha hapo japo kuhusu swala la mtoto hospitali, wewe mzangu hata unijibu ndo kwanza tu unaondoka.
Sasa mke wangu, hayo masuala ya hospitali hayo, achana nayo kabisa.
Unajua mimi sikuelewi.
Tiba za asili si zipo. Hospitali tunaenda kufanya nini? Kwanza hospitali huko ndo makemikali. Baada ya kuingiza kuondoa tatizo, unaingiza tatizo. Yaani baada ya kuondoa tatizo, unaingiza tatizo. Makemikali yale. Ndio maana unasikia kansa, unasikia sijui nini, unasikia nini. Hayo madawa ya mahospitali hayo. Achana nayo, tumpeleke mtoto hospitali akafuate nini? Wakati tiba za asili zipo. Mimi nashughulikia hili swala. Tuna waganga wangapi hapa kijijini? Wangapi? Wangapi? Waganga kibao tunao. Makemikali yale.
Lakini mme wangu, mbona mimi naona wewe hujali kuhusu mtoto kuumwa?
Wewe mimi nishakwambia tulie mke wangu.
Yaani unachukulia kitu cha rahisi kabisa.
Mke wangu mie nifurahie. Yaani mtoto yupo katika hali hii, mie nifurahie.
Kuelewi.
Kweli kabisa mke wangu, unamaanisha unachokisema? Mimi nalishughulikia hili swala mke wangu, na kuahidi nalishughulikia. Usione kimya. Nalishughulikia na mtoto atapona nakwambia.
Ukicha asubuhi hapa unaondoka, nikusemesha unijibu, unaondoka tu.
Sasa wewe usijali. Niamini mimi ndo nakwambia mumeo. Swala hili mimi nalishughulikia na mtoto atapona, utaniambia. Wewe ondoa shaka.
Mtoto anaumwa kila siku, mtoto anaumwa, leo anacheza kesho achezi, leo anacheza kesho achezi. Mimi hata amani nashindwa mpaka nachanganyikiwa.
Najua. Mimi najua mke wangu. Mimi ni swala nalishughulikia, wewe usijali. Sawa? Ili swala mimi nalishughulikia. Sawa mke wangu, tuishie hapa.
Sawa.
Hebu nenda kaniletee maji kwanza. Mwanamke unanongwa kweli wewe. Mwanamke unagubu.
Shakuzoea wewe.
Ah. Bicheketu. Bicheketu.
Mbona kuja wangu wangu?
Bicheketu. Hali inazidi kuwa mbaya Bicheketu. Kile kiumbe kinazidi kuua watu. Bicheketu, siku ile tulikubaliana hapa kwamba wewe utakidhibiti. Sasa vipi tena Bicheketu? Watu wanazidi kufa kijijini Bicheketu.
Unakumbuka?
Bicheketu. Mimi nakumbuka Bicheketu. Mimi nakumbuka vizuri sana. Si uliniambia kwamba nileta ukucha wa mwanangu na nywele ya mwanangu ili utengeneze kiumbe Bicheketu. Kile kiumbe kitakapozidi kukua kikubwa ndivyo mimi mafanikio yangu yatazidi kuimarika. Ndio, si ndio? Na ukasema kwamba kile kiumbe wewe utakipeleka kijiji cha 4. Sawa, kama mauaji kitafanya kule, kama damu kitakunywa kule. Unaona eh? Lakini sasa Bicheketu, Kinachoshangaza kiumbe kile kimerudi hapa. Lakini pia nakumbuka Bicheketu, tulikubaliana kwamba uhai wa kile kiumbe unategemeana sana na uhai wa mwanangu. Kwa maana ya kwamba kiumbe kile kikidhoofika, mwanangu anadhoofika. Kiumbe kile kikifa, mwanangu anakufa. Hilo mimi nalijua.
Kile kitu mimi nitakidhibiti.
Ndiyo.
Tena nitakidhibiti vizuri sana.
Ndiyo.
Kile kiumbe kikinyauka na kule mwanao kule ananyauka.
Ndiyo. Ndiyo. Hilo nalijua.
Na yule kule akinyauka ndicho kiumbe kinanyauka.
Ndiyo, ndiyo.
Kile kiumbe mimi nitakidhibiti, tena nitakidhibiti vizuri.
Basi sawa Bicheketu, wewe fanya hivyo, fanya hivyo. Kituliza tu kwa muda kwanza. Sawa Bicheketu.
Wewe mbona una maneno sana? Chochote hiki. Wewe mimi utaniletea mimi matatizo. Hayo mambo uliyataka mwenyewe. Na kama sio ungetaka mwenyewe hayo yote siangetokea. Wewe mtoto mbona uko hivi?
Asa Bicheketu, mimi nifanyeje? Kama maji ndio shamfika shingoni, nifanyeje sasa?
Nimekwambia kile kitu mimi nitakidhibiti. Tena nitakidhibiti vizuri sana.
Sawa basi Bicheketu, fanya hivyo, fanya hivyo.
Nitakidhibiti kile kitu.
Sawa.
Ndakinyamazisha kabisa. Sasa ukisema wewe namna gani mimi ndaonekana mimi au sio utaonekana katika mtihani.
Sawa. Kweli kweli kweli. Sawa. Haina shida. Basi Bicheketu, mimi ngoja niende. Mimi ngoja niende Bicheketu.
Haya. Mtoto mbona kizabizabina sana? Mambo umeyataka mwenyewe afu unakuja unayabananga.
Lazima nichanganye. Nichanganye. Changanya, nichanganye. Kama mimi naona maji yenyewe kama leta malulu. Haya maji kweli. Kitu gani? Ah, baadaye.
Mke wangu bwana. Oh, mtoto sijui ananyondea nyondea, mtoto sijui hali yake mbaya. Nilimwambia mtoto atapona tu. Si mtoto kana huyu anacheza. Si mtoto anasema anacheza huyu. Mwanamke bwana, mwanamke kisirani ana maneno kweli huyu. Mtoto sio mzima wa afya, sio. Ajirati. Unanipikia eh? Pika baba ale. Eh. Sasa hizo nazi silishampa dalali? Bei ile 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 ile. Haina shida. Zile boti ziko mbili. Hizo boti sio za kukodi, ni za kwangu. Kujituma tu bwana, mafanikio si unajua kujituma tu. Bwana. Sio za kukodi, hizo za kwangu, hizo boti zote za kwangu. Niko nyumbani bwana, chacheza na mwanangu hapa. Haya bwana. Mama Jirati, mimi natoka kidogo, njoo muangalie mtoto bwana hapa. Mimi natoka kidogo. Hangaiko langu sasa.
Na vipi ndugu yangu?
Sijui nisemeje, usalama hamna. Maana ukiniambia kwamba sijui vipi mimi niseme salama, nitakwenda kudanganya. Usalama hamna ndugu yangu.
Ndio nasikitika sana huyu.
Unasikitika? Unasikitika nini?
Katika kijiji chetu watu kwanza dakika, yani mwezi mmoja tu watu wengi wamepotea.
Unajua mimi hizi taarifa nazisikia kabisa kwamba watu wanakufa kufa, wanakutwa sijui kwenye vichaka, wengine visimani wamekufa. Bwana Manga, hii hali hapa kijijini haikuwahi kutokea. Yaani haikuwahi kutokea kabisa. Mimi mwenyewe nashangaa. Watu wanakufa kweli kweli kijijini hapa. Yaani wanakufa kweli kweli yani. Visimani huko watu wanakutwa wamekufa. Vichakani watu wanakutwa wamekufa. Yaani kijiji kinatokomea hichi. Inasemekana kuna kiumbe kinaua watu.
Kiumbe? Kwa kweli unaamini ni kiumbe na kinaua watu au kuna kitu hapa kinafanyika? Labda kuna mtu labda anawachinja.
Mpaka hivi sasa haijafahamika ni kitu gani kinachoua watu. Kama ni mdudu, sijui chatu, jini, sijui nini, haijafahamika. Kila mtu anasema la kwake.
Bwana.
Wengine wanasema kiumbe, kiumbe gani haifahamiki. Mimi mwenyewe nashangaa sijui ni nini.
Bwana, wewe ni mwanakijiji mwenzangu.
Ndio, ndio.
Lazima tushirikiane, tujue tatizo ni nini. Maana tukikaa kimya tutaisha. Na kweli watu wanaisha. Kuna marafiki zangu wamepotea, kuna ndugu zangu wamepotea, kuna watu ambao mimi nawajua kabisa hivi na hivi. Tumewazika juzi tu. Wewe unafikiri balaa linakuwaje?
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli kabisa. Mimi nadhani la msingi hapa tujaribu kuhamasishana sisi wenyewe kwa wenyewe wana vijiji.
Ndio.
Sawa eh? Tujaribu kukaa chini tuangalie tatizo ni nini na tunalitatuaje. Vinginevyo tutakuisha. Maana sasa hivi hofu imetawala hapa kijijini. Yaani mtu kutembea tu peke yako unaogopa. Kina mama hata visimani sasa hivi hawaendi. Kama wanaenda wanaenda kwa makundi makundi.
Lazima tutafute tatizo. Tukipata mwenye tatizo aliloleta hapa ni nani, ili tatizo liishe. Ili liishe mara moja, maana ni kama miezi miwili itakuwa tutakuisha.
Tutakuisha. Tutakuisha.
Kutoka hamna kijiji nani, hamna watu katika kijiji.
Sasa ndugu yangu, mimi nimekuelewa.
Sawa.
Nilikuwa naenda hivi kwa mzee nani pale Matimbu pale. Naona nitampelekea ili wapi.
Sawa sawa. Fanya hivyo. Fanya hivyo.
Nitakupa mrejesho. Haya. Mke wangu, mimi siku nilikwambia ugonjwa kuingia ni rahisi lakini kutoka mgumu. Si nilikwambia mtoto atapona. Wewe unaonaje sasa hivi hali yake?
Ah, nashukuru mume wangu mtoto kapona. Yaani hapa nina amani. Ngoko sili mimi silali.
Unaona bwana, mtoto sio mzima sasa hivi.
Lakini mume wangu, wewe hali ya mtoto hapo katikati umeionaje?
Ni kweli kipindi kile hali yake ilikuwa kidogo sio nzuri. Unaona? Ni kweli kabisa. Ile hali inashtusha. Sasa hizi habari za nani zisikutishe hizo, ndio sema sijui kuna kiumbe, sijui kuna nani anakula kula watu. Achana nazo kabisa. Ni uzushi tu, uzushi tu, mambo yanaenea enea tu hapa. Achana nazo.
Kwa hiyo ina maana si kweli.
Sio kweli, sio kweli. Tulee mtoto huyu akue, mtoto ana afya safi, tufanye mambo yetu. Unaona bwana? Hizi habari sijui kuna mdudu, kuna mnyama, sijui kuna nini, zipuuze, achana nazo.
Ah, mume wangu leo najisikia vibaya, ngoja niende chooni nirudi nilale.
Sawa. Basi sawa, fanya hivyo basi na mimi nakungoja hapa tukapumzike.
Ma, mi nimekuja hapa kijiji kizima hiki wanawasemeni nyinyi, we hapo na Mwatano amwelewani. Kwa sababu gani mama yangu amwelewani?
Na Mwatano hatuelewani.
Ndiyo,
Mimi mbona Mwatano sina ugomvi nayo? Sina ugomvi naye kabisa. Ugomvi naye Mwatano sina.
mbona kijiji kizima hiki mnasemwa nyinyi, mara mmegombana, sijui mmefanyana nini, mimi hata sijui.
Hivi kwani wewe hayo mazungumzo unataka unayakazania? Wewe hapa nyumbani una matatizo gani?
Sina tatizo lolote,
Unakula huli?
nakula, nalala,
Hulali? Huvai?
navaa.
Sasa mimi ugomvi na Mwatano niachie mimi mwenyewe.
Kwa hiyo mama yangu mimi sitaki kujua, si ndio?
Ndo nasema usiuingilie ugomvi wa watu wazima. Mambo ya watu wazima we hayakuhusu.
Basi kitakachokukuta mama yangu, mimi sintahusika kabisa kwenye hayo, sintokuwepo. Maana sasa hivi unanificha. Kitakachokukuta sintokuwepo kabisa.
Narudia, mambo ya watu wazima usiyaingilie.
Sawa mamangu, nimekuelewa, lakini kitakachokukuta mamangu sitaki kuhusishwa.
Umesikia? Yaani nakwambia kama nilivyokuambia. Kwa mimi nataka nikubadilishe kwa sababu we mtoto sikufichi. Aweza kuwa mwanaume wako ajui umuhimu. We mtoto una umuhimu mmoja hatari sana. Kwanza una macho mazuri, una pua nzuri, una rangi nzuri. Mimi nakupenda. Nataka nikufanyie mambo kijiji kizima hiki. Watakushangaa. Lakini ombi langu moja nikubalie, mimi nakupenda kweli. Nakupenda kutoka moyo na nichanganya akili yangu. Mimi ndo dalali wa kijiji hiki. Kuna mtu mwenye hela kama mimi rafiki yangu? Kwa hiyo nifikirie basi.
Mimi nakupenda kweli.
Mimi siwezi nikakubalia, na huwezi ukaomba kazi siku moja nikakupa kazi siku hiyo hiyo. Lazima kwanza ifanyiwe research, by the way mwisho wako utapewa kazi.
Sasa unipe nafasi, eh? Mbona kunichanganya?
Haiwezekani siku moja hiyo hiyo ukapewa kazi. Lazima kwanza mtu akuchunguze mazingira yako jinsi yalivyo. Kama kazi ukipewa ndo unapewa.
Sasa wewe unasema tena mambo ya kusubiria hapo na kunichanganya akili yangu. Mimi tayari akili yani ishakuzimikia. Sasa ugumu uko wapi mtoto mzuri eh?
So unavyochukulia hivyo, kila mtu unajua hapa mjini kila mtu na akili yake, unajua eh?
Ugumu uko wapi?
So kila mwanamke unayeona anatongozwa anakubali saa hiyo hiyo, never. So kweli
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Kwangu ni sehemu sahihi. Yaani mimi nitakubadilisha maisha yako.
hapana. Najua nyinyi wanaume wa mjini mnapenda sana kudanganya mabinti wa watu.
Sasa mimi nakudanganya kitu gani eh? Wewe sema tu kuna kitu unanibadilisha. Mimi nakudanganya kitu gani sasa?
Sasa nisikie nikwambie, tumekutana siku moja hiyo hiyo, tunatongozana siku hiyo hiyo na tunakubaliana siku hiyo hiyo.
Kwani mimi na ubaya gani au nina uzee gani?
Hamna ubaya, mi huwezi ukajua tabia zangu ziko vipi na mimi siwezi kujua tabia zako ziko vipi.
Sikiza nikwambie, nisikilize nikwambie, tabia atakuwa nayo. Mimi unanichanganya na unavyotazama macho yako mtoto na pua yako unanichanganya kabisa. Unanitoa kwenye kikosi nakwambia. Sasa mimi ndio mimi nashangaa sana. Hivi umekutana fuko la hela unasema sawa utanipa jibu vipi tena? Wakati pesa hizi hapa unakutana nazo. Wafikiri hata mume wako ana hela. Wewe sio kuvaa dela hizo.
Sasa
Wewe unataka wewe nakata kama unavaa dela unavaa dela ya Kisomali. Mimi niko serious kweli, nakutaka nakupenda kimapenzi.
sawa, nimekuelewa, lakini huwezi ukaomba kazi siku moja ukapata kazi siku hiyo hiyo.
Mama, hivi hali ya mwanangu unaionaje? Leo anaumwa, kesho mzima, hivyo yani. Alafu hili swala mama, nikikwambia, yani wewe unachukulia kawaida tu, ushtuki wala nini, unaona sawa tu.
Mwanangu atapona. Sasa kila siku swala hilo hilo, kila siku swala hilo hilo. Yule atapona, yule binadamu. Na binadamu yote kuumwa kawaida. Yule sio kama tango, sema fadhali utaenda kulichuma. Yule binadamu atapona. Lakini kuona kila siku hilo swala umelishikilia, kila siku hilo swala umelishikilia. Ina maana unanihisi nini mimi? Ni unanihisi na mla nyama yule? Yule mimi mjukuu wangu.
Mama upo serious wewe? Yaani mwanangu nakwambia anaumwa, unaniambia sijui mwanangu mjukuu wangu atapona. Atapona kivipi kila siku mgonjwa? Eh?
We mtoto mbona umekazania sana hilo swala? We mtoto unalana. Mtoto kizabizabina wewe, swala umelishikilia we. Nimekwambia atapona. Na hilo swala mwisho na mwanzo leo. Sitaki kulisikia.
Kwa hiyo mama, mimi kukwambia hivyo nimekosea? Mtoto wangu mimi, mtoto wangu. Mwanangu maskini, mtoto wangu mimi. Mtoto wangu maskini mimi, mwanangu.
Vipi? Vipi?
Unaona sasa mama, mwanangu amefariki. Nilikwambia mimi mama, nilikwambia.
Amefariki?
Kafariki mwanangu mama.
Basi twende ndani. Pole. Haya. Twende ndani.
Mama, nilikwambia mimi mwanangu mama.
Leo ahadi yangu nataka niitimize. Leo ahadi yangu kabisa nataka niitimize. Kile kiumbe nikiteketeze.
Bicheketu. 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 Wewe Bicheketu wewe. Bicheketu vipi?
Kiumbe kimenizidi nguvu,
Kimekuzidi nguvu vipi sasa?
kimenizidi nguvu, mi siwezi kupona.
Kwa hiyo
Kiumbe kimenizidi nguvu, siwezi kupona. Kama ukitaka kupona, ukamue mwanao, kamue mwanao, kijiji chote watapona.
nikamuue mwanangu?
Kama usipomuua mwanao, watu wote watakufa.
Bicheketu nikamuue mwanangu tena?
Kiumbe mimi kimenizidi nguvu, mimi nakufa, mimi sitapona. Kamue mwanao.
Bicheketu unasemaje wewe? Bibi Cheketu. Jamani. Bicheketu amka bwana. Bicheketu. Wewe Bicheketu wewe. Bicheketu. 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 Bicheketu.
Maliba. Maliba. Maliba sijui kapata nini maskini.
Odi odi. Magole. Bwana Magole.
Karibu, karibu.
Odi. Ah. Hebu njoo bwana ndugu yangu.
Maliba vipi?
Ah, safi tu. Hebu njoo kwanza.
Wewe na una mambo mengi. Wewe hapa kwako unagonga vipi utoke huko nje mlango poa ingia ndani.
Ah, kwa mtu kwa mtu bwana ndugu yangu, utaingiaje ndani tu bwana? Ah. Naona sasa mambo mazuri.
Bwana. Hapa nataka wiki ijayo niite gari.
Eh.
Nichukue mzigo upeleke mjini niende nikauze.
Ah, hongera ndugu yangu, hongera bwana.
Hivyo hivyo bwana, si unajua vyuma vyenye vimekaza lakini sasa hivi kidogo mambo safi.
Ah, I say, ndugu yangu mimi nimekuja hapa na shida.
Hapo hapo. Bwana Maliba, kama una shida ya pesa, mi pesa ndani sina. Ndio nataka nikauze mzigo ili nipate pesa. Sasa hiyo pesa hakukupa sina.
Mimi simaanishi pesa. Shida yangu mimi sio pesa ndugu yangu. Sio kila shida ni pesa. Mimi nina shida ndio maana nimekuja hapa. Nina shida.
Kwanza nimekumbuka. Bwana pole, nimesikia umefiwa na mkeo. Pole. Kwa sababu we mkeo anakufa. Mimi nimepigiwa simu nikopo huko kwa mjomba wangu huko bwana Majei. Umeona? Sasa kwa kuna shughuli kule nako nikasema bwana Maliba nikirudi nitamuona. Bwana pole.
Asante bwana, asante ndugu yangu. Na shida yangu hasa, shida yangu ina uhusiano mkubwa sana na hicho kifo. Kifo cha mke wangu mimi. Na ndio maana niko hapa ndugu yangu, nataka unisaidie.
Sasa wewe useme mimi nikusaidie nini hapo?
Ehe, hapo hapo. Ndugu yangu natakaje? Yaani unitafutie mganga, yaani mganga, yaani mganga kweli kweli. Yaani yule mganga anaweza kazi, nataka unitafutie ndugu yangu.
Wewe ushaanza ushirikina. Umeanza ushirikina na kuuliza. Wewe mganga wa nini na kifo cha mke wako?
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Yule mnyama yule au kile kiumbe kile kinachouaua watu hapa kijijini. Taarifa sasa zimezagaa hapa kijijini. Kuna kiumbe kinauaua watu. Kile kiumbe kile ndicho kilichoua mke wangu. Kiumbe kile kimeua mke wangu mimi. Kile kiumbe.
Sasa kama mke wako kafanya hicho kiumbe, wewe unamtaka mganga wa nini na wewe? Mganga kitu gani?
Hivi unanielewa kweli wewe? Kile kiumbe kimekuja pale nyumbani kwangu, kimemuua mke wangu. Sasa kama kimemuua mke wangu, unadhani anayefuatia nani? Nani anayefuatia? Nani?
Hivyo mimi nikuulize kitu, una akili timamu kabisa katika kichwa chako? Wale kwambia kwamba akifa mkeo unaifuatia wapo wewe nani? Watu wanaishi nyumba moja, mtu anakufa leo, sio kesho atakaye kufa tena, anatoka nyumba hiyo, anatoka sehemu nyingine, anatoka sehemu nyingine, ndio watu anakufa, anatoka Pinde, anatoka Bumu, anatoka Lolo, anatoka Tengelo. Wewe unavyosema kwamba unaishi naye umekufa vipi lakini?
Hivi ndugu yangu, wewe unajua yanaonisibu mimi? Unayajua kweli wewe? Wewe unayajua yanaonisibu mimi? Mimi nimekwambiaje? Nitafutie mganga, yaani mganga, mganga, mganga kweli kweli. Nitafutie mganga. Kama unafahamu nielekeze alipo niende.
Tatizo lako hutaki kuwa muwazi wewe, uwe muwazi. Ukishakuwa muwazi watu wanajua wanakusaidia vipi. Useme kinachokusibu kwenda kwa mganga kitu gani? Useme.
Sasa ndugu yangu, Unaona bwana, haya mengine ya kusema nitaenda kusema kwa mganga. Nitaenda kusema kwa mganga. Wewe nitafutie tu mganga. Sawa, mganga yule mganga, yaani mganga kweli kweli, nataka mganga kweli kweli.
Mwe.
Unachotakiwa wewe ni kunielekeza huyo mganga yuko wapi? Yaani mganga, mganga, mganga kweli kweli mganga.
Sina mganga mimi wa kukupeleka.
Ndugu yangu.
Mimi sina mganga wa kukupeleka. Kama hutaki kuniambia ukweli, sina mganga wa kukupeleka.
Kweli kabisa ndugu yangu, wewe unanifanyia mimi hivyo kweli ndugu yangu, wewe huwezi kunisaidia kabisa kwenye hili. Wewe huwezi kunisaidia mimi kwenye hili kweli.
Salamu nakwambia mganga sina wa kukupeleka. Wewe vipi lakini? Kama hutaki kusema shida yako, useme watu wakusaidie. Wewe ushaanza ushirikina wewe. Wewe umeanza ushirikina nakwambia wewe.
Mimi?
Wewe umekuwa mshirikina na kuuliza. Mganga wa nini sasa? Wa nini mganga?
Sasa ndugu yangu, wewe maswala mimi mganga wa nini? Wewe inakuhusu nini? Mimi nakwambia nitafutie mganga na shida yangu ndugu yangu nisaidie. Kama unafahamu nisaidie au nipeleke. Umeng'ang'ana tu nikwambie. Kwani wewe ndo mganga? Wewe ndo mganga?
Mimi sina mganga wa kukupeleka bwana.
Unaniambiaje ndugu yangu? Wewe unanifanyia mimi hivyo kweli? Wewe?
Uende bwana, mganga kukupa mimi sina.
Haya, sawa ndugu yangu. Kama ndio tumefikia huko, sawa. Lakini kumbuka shida haina mwenyewe wala haina kwao. Kuna siku yatakukuta, yatakukuta tu utaniambia. Sawa bwana.
Wewe unanitisha mimi. Unakuuliza unanitisha. Mwangalie kibaraga chako sema kaa nyumba iliyokosea kuwezekwa. Msinitishe nakwambia midudu yenu mleteane wenyewe. Mimi Mluguru nimetoka kwetu Mgeta nakwambia. Pinde, Visomolo, Nyandila, Lolo mpaka wapi kwa Bwakila pale nani hapa kibao ni watu ananijua. Wewe unanitisha mie. Muulize Rwanda zengu ananijua mimi nani? Wewe mimi mjukuu wa Mkota, mjukuu wa Msinga wewe. Usinichanganye akili yangu. Unanichanganya ujue, unanichanganya. Kama una maneno ya kuzungumza uende bwana. Mganga, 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 kitu gani?
Unajua mke wangu sasa hivi umebadilika sana mke wangu. Mimi nakwambia ukweli, wewe umebadilika sana mke wangu.
Umefanyaje?
Tokea upate hiyo simu kubwa mke wangu sasa hivi, yani wewe mimi sielewi message zako zinabadilika milio mara 20 mara kwa mara pwinki kuuliza wewe message za WhatsApp, sijui message za WhatsApp ndo zina milio hiyo.
Bwana mume wangu acha wivu na wewe. Mimi sina chati nawe muda wote. Au message zangu uzione.
Funga. Mke wangu hapo umenifunga kamba. Wewe tunachat wote muda wote, wakati mimi nipo hapa na wewe sasa hivi.
Sasa mimi hapa sasa hivi nachati na jamani ona. Mimi nilikuwa nachati na mtu hapa.
Ah, kumbe hizi ni kwa delivery report.
Nilikuwa nakutumia message muda ulikuwa upatikani sijui mtandao ndio zimefika.
Yaani mke wangu nikwambie kitu. Baki mpaka anajipalia. Unajua mtoto mzuri mke wangu, binadamu yoyote ukimwona akonee wivu, aoni wivu, hajakamilika.
Pole mume wangu. Ila mimi napenda mume wangu unavyonikia wivu. Najua na bonge la tajiri.
Hapa bado. Mimi na wivu. Kia Mungu na mtume na hapa bado wivu hujazidi. Mimi siku nikikasirika na nikiona wivu sana, hadi makofi na kupiga.
Mume wangu usinipige. Naogopa.
Basi unayo usiniuzi.
Siku hizi mume wangu. Alafu asubuhi wakati natoka kisimani nimebishana na Maliba kule bondeni kule.
Maliba.
Ila nimeona kama yuko sawa. Sasa anaumwa.
Ina maana wewe mke wangu hujui chochote kilichomkuta bwana Maliba?
Ah, mimi sijui.
Hii Maliba usiku wa juzi katokewa kile kiumbe kimemtokea mkewe.
We.
Hii kimemtokea, kimemnyonya damu, kimemkausha, kimemuua.
Jamani. Kwa hiyo kiumbe alikuwa anafuga ndani au?
Kwa Maliba, kwa akili za Maliba. Ah, hey. Maliba anapenda kufuga viumbe vya ajabu mke wangu. Hii. Basi mwaka mmoja bwana Maliba. Ila kusema ukweli, Maliba ni tukio limemgusa sana. Tena limempagawisha sana.
Wewe unanitisha, unataka kuniambia hata kumpitia karibu nisimpitie karibu.
Kwa sasa hivi kidogo alivyochanganyikiwa, mpitie mbali mke wangu.
Jamani, sasa yule mtu mkeo afe mbele yako unafikiri utakuwa salama?
Lazima. Tena mimi sitaki hata kuombea hicho kitu. Haki ya Mungu na mtu mimi.
Na mume wangu ukidiriki kufanya yayo mambo. Hey.
We naanzaje?
Na inakwambia nitafufuka makaburi, nitakuja tu kukusumbua.
Kama shumileta. Sema mke wangu, mimi sielewi kabisa. Hii ni habari imetapakaa kijiji kizima. Na maana hujasikia?
Mimi sijasikia. Afu mume wangu ananipenda.
Haki ya Mungu na mtume nikupe laza kidogo mke wangu. Unajua mimi mwenzio kwa nyimbo mimi wewe mimi hatari.
Niambie mume wangu. Bembeleze.
Nikubembeleze mke wangu.
Bembeleze.
Mke wangu analia nambembeleza, wapambe wanasema ninajipendekeza. Tume sijipendekezi ndio wajibu wangu.
We.
Naonesha mapenzi ya dhati. Unajua mke wangu mimi, enzi zangu mimi nilikuwa mpiga ngoma. Tena mpiga ngoma kubwa. Unajua yule mpiga ngoma kubwa? Mimi enzi hizo nikichimbia ngoma kubwa, mke wangu chura wote wanazunguka mimi.
Wanakuzunguka.
Unajua chura gani?
Ila mume wangu ulikuwa na wanawake wengi.
Ah, sio chura wanawake mke wangu.
Kumbe tuna nani?
Sina chimba, mpiga ngoma kubwa lazima achimbe. Kwa hiyo wale chura wale wanajaa maji, yani maji.
Tuna gani?
Yamenifika.
Nini tena tatizo rafiki yangu?
Ndugu yangu yamenifika.
Shida nini?
Yaani najuta, mimi najuta. Unajua wewe mimi ni rafiki yangu wa kweli. Yaani kuna siri
Siri gani tena ndugu yangu hiyo?
yamenifika ndugu yangu. Mimi naomba tu nikueleze kweli, lakini naomba ndugu yangu nitunzie siri yangu.
Tumetoka mbali rafiki yangu, mambo mengi mimi na tumeyafanya ya siri, itashindikana hiyo rafiki yangu?
Ndugu yangu unaniahidi kwamba utanitunzia siri yangu?
She, chupa yangu haipozi.
Bwana subiri nikwambie kitu. Mimi bwana, usione mafanikio haya, mafanikio haya, mafanikio, kuna kitu mimi nilikifanya. Na hichi kitu sasa hivi mimi kinanitokea puani ndugu yangu, kinanitokea puani hichi kitu.
Kitu gani tena iko?
Mimi bwana nilikuwa nataka utajiri. Unaona bwana? Nikaenda kwa Bicheketu. Nikamuelezea, akaniambia hilo tatizo dogo. Sasa tatizo ndo likawa tatizo. Akaniambiaje? Mimi nitakutengenezea kiumbe. Unaona bwana, hichi kiumbe kitakuletea wewe utajiri. Unaona ndugu yangu? Haya tunafanyeje? Akaniambia leta ukucha wa mwanao na unywele wa mwanao nikutengenezee kiumbe. Hichi kiumbe kitakuwa kikubwa. Kikishakuwa kitaanza kunywa damu.
Du. Sio jini tena ndugu yangu.
Ndugu yangu subiri nikueleze. Unaona bwana, kitaanza kunywa damu za watu. Unaona? Na kadri jinsi kitakavyokuwa kinazidi kunywa damu ndivyo wewe utakavyokuwa unafanikiwa. Lakini kingine alichoniambia, akaniambia kwamba uhai au maisha ya hichi kiumbe unategemeana sana na uhai wa mwanao, yani yule mwanangu yule. Yani kiumbe hichi kikidhoofika, mwanangu kule anadhoofika. Kiumbe hichi kikifa, mwanangu kule anakufa. Unaona bwana? Na njia pekee ya kukiua hichi kiumbe ni kumuua mwanangu. Yaani mwanangu nikimuua ndio hichi kinakufa. Sasa mimi sina tamaa ndugu yako, maisha magumu haya. Nikamwambia hiyo haina shida. Lakini aliponipa moyo zaidi akaniambiaje, kiumbe kile atakipeleka kijiji cha nne kule, wapi kule? Kile kijiji cha kule kule, kijiji cha nne kule, Kwa hiyo atakitupia kule, kitakuwa kule, kitafanya mauaji kule. Tukakubaliana safi. Unaona ndugu yangu? Sasa kilichotokea, kile kiumbe kikarudi hapa kijijini. Ndio hivi unasikia watu wanauawa, sijui nini.
Yaani kutoka Mkamba mpaka hapa kwenye kijiji chetu tena.
Ndugu yangu, haya yote ambayo unasikia hapa kijijini watu sijui wanauawa, sijui kuna nini, kuna nini, hicho kiumbe siri yake ndio hiyo. Mimi ndio msababishaji mkubwa. Ndio maana nakwambia ndugu yangu utanitunzia siri. Yaani mambo yote nimetengeneza mimi na Bicheketu. Sasa basi, lililoleta hapa ndugu yangu nataka unisaidie. Nimetoka kwa Bicheketu hivi ninavyokuambia. Bicheketu aliahidi kwamba kile kiumbe atakidhibiti. Unaona bwana, atakidhibiti. Nimetoka kwake, nimekuta Bicheketu kafa. Yaani maneno ya mwisho mwisho ananiambia kabisa, ndugu yangu, kiumbe kimenizidi nguvu. Mimi nakufa. Na njia pekee ya kukidhibiti hichi kiumbe kama uwe mwanao. Yaani mimi nimuue mwanangu, mimi nimuue mwanangu. Mimi nimuue mwanangu. Yaani ndio njia pekee ili kile kiumbe kife, muue mwanao. Mimi bwana hilo swali nimeona haiwezekani. Na akaniambia vinginevyo kijiji kizima hichi kitakwisha. Kijiji kizima kitakwisha hichi. Kichwa kinaniuma ndugu yangu. Nimekuja yani mpaka nafunguka na kueleza hii siri. Sikutaka mtu yote ajue hii siri. Yaani mpaka shemeji yako pale hajui hii siri. Na hata mwanangu pale anapoumwa umwa ni kwa sababu ya hichi kiumbe. Kikikosa damu kule sikinazofika na mwanangu pale anazofika. Hii ndio siri kubwa mimi nayokupa. Kingine siri yangu nitunzie ndugu yangu.
Usijali, usijali. Hata mambo mangapi tunafanya mimi na wewe rafiki yangu. Alafu siwezi nikakulaumu kwa sababu ulikuwepo katika harakati za kupambania maisha kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya familia yako.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na pesa ndugu yangu ina siri kubwa sana.
Kweli kweli kabisa, usione watu wanafanikiwa tu wana majumba, mapesa nini, lakini wewe kuna siri kubwa.
Pesa ina siri kubwa sana. Kuna watu hawalali vitandani, kuna watu wana vidonda kwa ajili ya pesa, kuna watu hawajaoa kwa ajili ya pesa.
Ndiyo.
Yaani kuna kila utakataka wa masharti. Lakini ndugu yangu, kuna sehemu nitakupeleka.
Aha.
Lakini hiyo sehemu nitakupeleka uwe na moyo.
Haina shida, haina shida. Haina shida. Mimi nachotaka hichi kiumbe tukidhibiti, mwanangu asife.
Na vitu kama hivyo kwa huku kwetu Zalamoni huku hakuna. Wewe kuna sehemu nitakupeleka Iringa. Unaposhuka tu kuna sehemu inaitwa unaenda ndani vijijini huko Masimike.
Sasa lini sasa twende bwana?
Wewe tu hata kesho ni hela tu, nauli ni shingapi kwenda Iringa?
Nauli 25. Ukifika pale pikipiki kwenda Masimike ni 4,000.
Kwa hiyo kesho ndugu yangu, kesho.
Nakwambia huyu jamaa ni mtaalamu. Ni mtaalamu wa mambo hayo nakwambia. Ni mtaalamu.
Haina shida, hilo limeisha.
Yuko vizuri.
Limeisha. Mimi ngoja nikafanye mipango yangu nipate hiyo nauli. Sawa? Kesho twende.
Sawa ndugu. Wewe ni rafiki yangu.
Kwa hiyo mwanangu atapona, jamaa atamshughulikia vizuri, si ndio?
Huyo ni hatari. Kama anaweza kuhamisha miti unafanya mchezo huyo mtu.
Mimi nataka hichi kiumbe kidhibitiwe kwa sababu unajua Bicheketu peke yake ndio alikuwa anaweza kukidhibiti hichi kiumbe. Yes, ndio kakitengeneza. Sasa kimemuua mpaka Bicheketu, kimemuua, nani ataweza kukidhibiti?
Sasa ukienda kule wanaangalia chanzo, wanaangalia kwanza uchawi wa Bicheketu. Wanaangalia ametengeneza nini, ametengeneza nini, anakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Ndugu yangu mimi nitashukuru sana.
Fresh kabisa.
Bwana, tusongee mengi.
Ah, sasa mimi mwenzako nenda kuangalia game la Yanga, sio mimi mlevi wa mpira.
Ah, mimi bwana mambo yangu achana naye bwana, mimi nishavurugwa sasa hivi.
Huyo.
Abdalla, unaenda wapi?
Mimi nenda kwa kina Ali mara moja.
Kwa matatizo yaliyopo hapa kijijini watu wanakufa kufa ovyo, wewe bado unatoka tena nje.
Ah, tena unavyoniambia hivi. Naona kama unanitisha.
Yaani sasa pamechafuka na kuogopesha, baadaye si ndio urudi nyumbani sasa kwa
Amna, mimi naenda mara moja tu, nenda mara moja tu kutembea tu, nenda mara moja. Maana alikuwa ananitafuta kitambo kweli, alikuwa ananitafuta.
kumechafuka mambo sasa hizi, kuna chini ya carpet mambo ya ushirikina yametanda. Mdogo wangu, watu wanakufa hapa.
Eh, si unaona ile juzi juzi. Yule dada nani yule wa pale bonde pale mtaa ule.
Yule msusi alikuwa ananisuka hata mimi.
Ndio yule yule. Si umeona kule bondeni kule wanapoteka maji kule. Si ndio alipofariki kule.
Kwa hiyo mdogo wangu ubaki nyumbani, mnakuonea huruma na hii hali yako ulionayo hii.
Amina, maana yake alinitafuta kitambo hadi. Alinitafuta kitambo. Mimi naenda kumwangalia tu mara moja, mimi narudi. Mimi naenda mara moja tu narudi.
Abdalla mdogo wangu.
Wewe tulia tu, mimi mara moja tu, mimi sinaenda kumcheki mara moja.
Yaani hapa kijijini pote hapa hatuna amani, pamechafuka, ushirikina umetanda. Kwa hiyo anaweza akakunani mdogo wangu akakuumiza huko uliko na hali yako hii ulionayo.
Mimi nalijua hilo, wewe subiri, mimi si mara moja tu nageuka. Mimi mara moja.
Abdalla we.
Mimi narudi, usio na wasiwasi, mimi narudi, mimi swala hilo mimi nalijua, swala hilo mimi nalijua.
Abdalla, kijijini kumechafuka na hali yako atakuumiza mdogo wangu.
Hamna kutoka na yule pale, mimi damu yangu kule pale. Ule wewe subiri nikamwangalie tu mara moja. Mimi damu yangu. Mimi damu yangu kweli.
Mdogo wangu naye mbishi mno. Hali ni mbaya kijijini saizi, watu wanakufa kufa ovyo. Mdogo wangu rudi.
Sambo akaona unanitisha, niende sijui. Naona kama unanitisha.
Rudi nyumbani, hali yako hii mdogo wangu. Mimi nitakukosa mdogo wangu.
Mazengo. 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 Mazengo.